Mtazamaji wa ZBC, karibu sana katika kipindi cha kutoka sekta ya kilimo. Leo tuko hapa katika hoteli hii ya Zanzibar Beach Resort. Tofauti huenda ukashangaa kidogo, lakini tuko katika kumbi hizi za Karume na hapa kinachofanyika ni uzinduzi wa mpango mkakati wa afya moja, waratibu wakiwa ni ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kikubwa kuweza kuangalia namna gani swala la afya moja litaenda kufanya kazi, namna gani kila kitu kitaenda kuzungumzwa humu. Wapo wataalamu mbalimbali kiwemo watu kutoka Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo katika kitengo cha idara ya mifugo na masuala ya utafiti. Kuna madaktari mbalimbali humu, lakini pia kuna watu mbalimbali kutoka Shirika la Afya Duniani WHO ambao wao kimsingi na wenyewe wamehusika humu. Shughuli ziko tofauti hapa ambazo zitafanyika, na hapa ninaye Daktari Talibu ambaye yeye anaenda kuanza kutuelezea kwa siku ya leo nini hasa ambacho kinafanyika katika mpango huu. Daktari, karibu sana sana katika kipindi chetu leo na hongera kwa shughuli hii kubwa.
Asante sana.
Nini hasa ambacho kinaenda kufanyika walau kwa haraka haraka mtazamaji wetu kutoka sekta ya kilimo akaweza kufahamu?
Sawa, leo tuna mambo matatu ambayo tunayafanya hapa, lakini jambo la kwanza na ni muhimu sana, tunazindua mpango wa afya moja. Kwa Kiingereza tunaita One Health Strategic Plan. Huu ni mpango ambao umetayarishwa, umeandikwa na uko tayari sasa kuzinduliwa kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa maneno mafupi, mpango wa afya moja ni kufanya kazi kwa pamoja kwa zile sekta zote zinazohusiana na mambo ya afya, kwa maana ya afya ya binadamu, afya ya wanyama, mazingira, misitu na vitu kama hivyo, kwa sababu magonjwa yanaingiliana. Magonjwa yanaweza kuhama kwa wanyama yakaenda kwa binadamu, yanaweza kutoka kwa binadamu yakaja kwa wanyama, na wanyama wanaweza kuwa wanaofugwa au wanyama wa msituni. Kwa hiyo ili sekta zote zinazohusiana na mambo ya matatizo ya majanga ya maafa inabidi wafanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hilo ndio la kwanza ambalo tutalifanya kwa siku ya leo, kuzindua huu mpango. Na huu mpango unaratibiwa na ofisi ya makamu wa pili wa rais kupitia kamisheni ya kukabiliana na maafa. Mpango huu ndio unakoratibiwa kule, na zile sekta zote ambazo zinahusiana na afya kwa njia moja au nyingine zinahusika na zimealikwa hapa leo katika uzinduzi wa mpango huu.
Tofauti na masuala hayo ya kuhakikisha tunadhibiti vizuri magonjwa, nini ambacho sisi tunaenda kunufaika kwa ufupi zaidi?
Unajua, mnapofanya kazi peke yenu peke yenu, kila mtu na sekta yake, linaweza kutokea tatizo wengine hawajui. Lakini tunapofanya kazi kwa pamoja, linapotokea tatizo lolote, tunaitana, tunaarifiana, tunawekana sawa, na itakuwa rahisi kukabiliana na matatizo yoyote, kwa sababu majanga yanatokezea, kuna magonjwa mapya yanatokezea. Kwa hiyo yote hayo yanaweza yakakabiliwa kiurahisi zaidi kwa hii.
Na sisi kwa sekta ya mifugo nini hasa ambacho tunasema sasa hii itakuwa ni win-win situation, ijapokuwa watu wengi wameshiriki, lakini itakuwa ni sehemu nzuri zaidi ya kuweza kufanikiwa.
Katika kutekeleza mpango huu wa afya moja, ndani ya hii plani ambayo ipo, muna mambo mengi ambayo inabidi yatekelezwe, na kila sekta inatafuta njia za kutekeleza. Na unajua kwamba wakati wote resource au vyanzo vya fedha kutekeleza yale yaliyomo mule linaweza kuwa tatizo, lakini sasa kila sekta inahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kutekeleza yale yaliyomo. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, hilo litakuwa la kwanza kufanya huu uzinduzi, lakini baada ya hilo kumalizika tutaendelea na activity nyingine ambazo zitafuatia baada ya hii. Na tuna wenzetu wametoka waliotufadhili kutayarisha huu mpango ni Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO, lakini vile vile tuna shirika jingine la Ujerumani la mambo ya utafiti wa magonjwa ya mifugo, wapo pamoja na sisi hapa.
Naona na watu wa WHO pia.
Yes, na WHO wapo. Kwa hiyo baada ya kushafanya uzinduzi, tutakaa pamoja tutizame nini tunaweza tukakifanya kutekeleza mpango huu.
Kwa hiyo huo ni mkutano utakaofuatia baada ya huu uzinduzi.
Daktari, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, nia ni kuona namna gani tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuhakikisha swala la uzinduzi linaenda vizuri kabisa. Nyuma yangu hapa ni ngoma ya Kibati kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi na kuona nini ambacho kinafanyika. Viongozi mbalimbali wako hapa tayari kwa kuweza kumpokea mheshimiwa mgeni rasmi, na kama unavyoona huu ni uzinduzi wa mpango mkakati wa afya moja. Daktari ameeleza hapa japo kwa dondoo nini ambacho kinaenda kufanyika. Sasa nitakuingiza ndani baada ya mapokezi hapa, utapata kutazama mawili matatu na kusikia nini ambacho kinaendelea. Hizi ni ngoma zetu, burudani zinaendelea hapa na kizuri. Enjoy na burudani hapa kwanza, kipindi tunaingia ndani na mheshimiwa mgeni rasmi ndo kwa mbali kama unavyoona gari yake hapo ndio inaingia, na kikubwa hapa viongozi wamejipanga tayari kuweza kumpokea. Ni tofauti katika kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo kwa siku ya leo, nataka tukuonyeshe utofauti. Mgeni rasmi kwa siku ya leo ni Mheshimiwa Hamza. Yes, ndiye Mheshimiwa Hamza anashuka hapa kwenye gari, anapokelewa na Daktari Islam ambaye yeye ni katibu ofisi ya makamu wa pili wa rais. Kuna naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo, lakini pia kuna profesa kule mwakilishi kutoka mashirika wahisani ambao wameshughulika. Sasa tuweze kuingia ndani tuone nini ambacho kinaendelea. Mimi ni Johnson Daba na hii ni kutoka sekta ya kilimo.
One Health is an integrated, unifying approach that aims to sustainably balance and optimize the health of people, animals, and ecosystems. It recognizes the health of humans, domestic and wild animals, plants, and the wider environment, including ecosystems that are closely linked and interdependent. And this is the basis for the strategic plan that is launched today as well. I had a close look at the preprint last night, and I think, this is a very inclusive strategic plan that you have. So congratulations from my side to that plan. It's all inclusive. I couldn't actually find any major gaps, but it's also very ambitious. So we are talking today about the first term, 2021 to 2025, fully appreciating and knowing that this is not going to be a short run, short track, but this is going to be more like a marathon. It will take time to implement all these different aspects, but as a roadmap, I think it's excellent for you. Now, this One Health definition of OHHLEP also includes 5 basic principles, and they are inherently connected with the definition. The definition can't go without them. And these 5 principles are equity between sectors and disciplines, its parity, socio-political and multicultural, its socio-ecological equilibrium, its stewardship and the responsibility of humans. We are talking about anthropogenic changes that we have to deal with, but we don't want to have an anthropocentric response, and transdisciplinarity and multi-sectoral collaboration. So these are the founding principles for this One Health definition of OHHLEP. And center of the definition are the 4 C's that I always mention because they are the core of this definition. And this is coordination, collaboration, cooperation, communication, and capacity building.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru sana Wadau wetu wa maendeleo, kwa kuwataja hasa ni Shirika la Chakula Duniani FAO pamoja na wenzetu Friedrich Loeffler Institute FLI kwa sapoti ambayo wametupatia mpaka kufika kuandaa mkakati huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu athari kubwa zinazosababishwa na milipuko ya magonjwa ya wanyama. Walionitangulia wamezungumza mambo mbalimbali, maradhi mbalimbali ikiwemo Ebola. Of course tumezungumza mafua ya ndege hapa duniani, tunazungumza COVID-19 na maradhi mengine mengi ambayo kwa njia moja au nyingine yanatokana na wanyama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ofisi yako ya makamu wa pili wa rais ina wajibu wa kuratibu shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwa hiyo uwepo wetu hapa na kwa sababu ya nature ya shughuli yenyewe au nature ya mkakati wenyewe kwamba unahusisha taasisi mbalimbali. Kwa hiyo sisi katika wajibu wetu wa uratibu pia tuko katika mstari wa mbele katika kuratibu uandaaji wa mkakati huu, lakini pia kusimamia utekelezaji wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba maradhi ambayo yametajwa yana athari kubwa si kijamii tu, lakini pia kiuchumi. Sote tunafahamu kwamba dunia imetetereka kufuatia magonjwa haya ya COVID-19, lakini pia kufuatia Ebola na mafua ya ndege na maradhi mengine ambayo katika historia yametokea. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwa na mikakati madhubuti, lakini pia ofisi yako ina jukumu la kuandaa sera. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kuwa na sera madhubuti ambazo pia zitazingatia masuala haya ya kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna mazingira mazuri, lakini pia tunaboresha afya za wanadamu pamoja na wanyama. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunakuwa tuna sera bora za kuweka mazingira yetu safi, lakini vile vile kuimarisha afya za wananchi wetu. Mheshimiwa, vile vile tunashirikiana na NGOs katika mambo mbalimbali likiwemo hili, na unafahamu vizuri mheshimiwa, sababu wewe unawakilisha wananchi kutoka Mwembe Makumbi pia kule kulikuwa kuna punda hatari. Kwa hiyo sisi tulikuwa mstari wa mbele miaka hiyo. Mimi nimetokea kilimo na mifugo, kwa hiyo nafahamu vizuri sana katika kuhakikisha kwamba tunapigania haki za wanyama. Lakini lengo moja la kupigania haki za wanyama pamoja na haki zao nyingine, lakini pia ni kuhakikisha kwamba ule usalama wao, afya, lakini pia kuhakikisha kwamba tunadhibiti maradhi ambayo yanakuwa yanatokana na wanyama.
Na mtazamaji, kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo, kama tulivyokueleza mwanzo pale kipindi tunaanza, tayari uzinduzi umefanyika ndani, na hapa niko na Mheshimiwa Waziri ambaye yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huu. Mheshimiwa Waziri, kwanza ongera kwa uzinduzi, na furaha yako kubwa ni hipi hasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru kwa sababu ofisi yangu ni afisi ya makamu wa pili wa rais, ambapo mimi ndio waziri mhusika wa hiyo sekta. Kwanza nashukuru sana kwa idara yetu ya maafa kuweza kutuunganisha na Wizara ya Kilimo pamoja na Wizara ya Afya pamoja na Mazingira katika masuala mazima ya kuwa na One Health Center ambayo itakuwa Inaoanisha changamoto mbalimbali za maradhi ambayo yanasambazwa na mifugo, ambayo inahusiana na wanyama pamoja na mimea kwenda kwa binadamu. Kwa sababu suala hili mara nyingi lilikuwa likiachiwa Wizara ya Kilimo peke yake, kwa sababu wao ndo wano miti, wano mimea pamoja na mifugo. Lakini wanapokuwa wanafanya kazi peke yao, tunashindwa kufahamu kwamba mazingira ya kilimo na mazingira ya mifugo yanaathiriwa na harakati za maisha ya wanadamu. Wakati mwingine yale maeneo ambayo mifugo inatakiwa ende kwenye malisho, wananchi maeneo yale ndo wanayafyeka kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo wakati mwingine wananchi maeneo ambayo wanayolima, wanyama ndo wanahitaji kwenda kupata malisho vile vile. Kwa hiyo inapokuwa na mwingiliano katika wanyama pamoja na miti na binadamu, husababisha vimelea mbalimbali vya maradhi ambayo inaweza ikatoka maradhi kwa mimea, kwa ambao kwa mifugo ikaenda kwa binadamu, au inayotoka kwa binadamu ikaenda kwa mifugo. Lakini leo kwa kuanzisha hii program ya One Health Center ambayo itaweza kusaidia kuoanisha changamoto za mimea, changamoto za mifugo na changamoto za mazingira ya binadamu, ili sasa kuweza kupata solution ya kuweza kwamba katika ile jamii ambayo sasa hivi wanaita ecosystem, ambayo ni mchanganyiko wa sakale ya maisha ambayo kila mmoja anamtegemea mwenzake, sababu sisi binadamu tunategemea mimea kwa ajili ya kuvuta oxygen, lakini vile vile mimea inahitaji sisi kwa kupata carbon dioxide. Lakini tunahitaji chakula kutoka kwa mimea, tunahitaji nyama ambayo ni kitoweo kwa ajili ya chakula chetu. Kwa vitu hivi kama hatukukaa pamoja inaweza vikatuletea shida. Lakini programu hii ambayo WHO wanaweza kutusaidia kwa kweli, na wataalamu wetu watakaa hapa kwa muda siku 3, wataweza kuoanisha zile changamoto na kuja na solution ambayo itatusaidia katika kuondoa hizo changamoto, ili mimea yetu ikae vizuri, wanyama wetu waishi vizuri, na sisi binadamu tuendelee kuenjoy maisha, tuishi vizuri vile vile.
Mheshimiwa, ofisi yako ndio mtendaji mkuu wa serikali kwa hapa Zanzibar, na tunaona sasa tunavuka, tunapiga hatua kwenda sehemu kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, lakini pia tunaona Wizara ya Afya wako ndani. Tukikaa tukiwa na mikutano hii ya mara kwa mara, je, inatusaidia kuweza kuvuka kwenda mbali?
Kwa kweli hii ndio wajibu wetu, na ndio maana inaitwa ofisi ambayo ina swala uratibu wa shughuli za serikali. Uratibu maana yake ni coordination, coordinator. Sisi kazi yetu kuziunganisha taasisi ili kuweza kupata kutoa huduma njema au nzuri kwa wananchi. Kwa hiyo sio sekta tu ya afya na mifugo, lakini sekta zote zinahusiana, hata masuala ya makazi, mipango miji, masuala ya ujenzi wa barabara, miundombinu mingine. Sisi wizara yetu au ofisi yetu ndio inaratibu hizi shughuli na kuweza kuweka pamoja na kuweza kuoanisha hizo changamoto na kuweza kuleta maendeleo. Kwa hiyo hii spirit ambayo tuliokuja nayo hasa Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, moja ambacho anachotuelekeza kuhakikisha kwamba uratibu wetu kwamba uwe ni uratibu wa kweli kweli, kuunganisha taasisi za serikali, isiwe kila mmoja anafanya kivyake, wakati sote lengo letu ni kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo kwa hatua hii ambayo tuliofikia, naamini tumeanza vizuri, na naamini sasa hivi sekta zote zitaenjoy kuweza kukutanishwa kufanya kazi kwa pamoja.
Mheshimiwa, nikushukuru sana, asante sana, na tumeweza kuzungumza mengi.
Haya, asante sana, nakushukuru.
Asante. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo, Mheshimiwa Hamza huyu tumezungumza naye mengi zaidi, lakini bado tunao wadau hapa. Niko na Stella. Stella, may I come please tuzungumze kidogo kuhusiana na siku ya leo. Nyinyi kama FAO, nini ambacho mnakiona katika mkutano huu wa leo?
Mkutano wa leo umeenda vizuri sana. We have launched the Zanzibar One Health Strategic Plan, and this plan is supposed to help all the stakeholders to get coordinated in a way that they deliver public health in one voice. Therefore, it was such a success, and we are very happy as FAO to be part of the process.
So in this one voice we can see other achievement.
One Health basically refers to people working together to achieve the common goal of public health. There are many diseases that are emerging. There are many diseases that are also part of our community day to day. We call them endemic diseases. And some of them are of public health importance, and this we call them zoonotic diseases. So there are many people that are doing so many things, and therefore getting coordinated in one way, they are able to address the complexity of the health issues, because diseases do not come through one line. They They do not come through one way, they come through many ways. And in the complexity of all the systems, the food system, the environment, the human, and the animals, then we are able to coordinate well by using the One Health Strategic Plan to coordinate everyone that is implementing the activities so as we reduce duplication of efforts, as well as reduce the wastage of resources by doing things that are not necessary. So we are able to utilize everyone's expertise in a way that is beneficial to the system.
So what is your advice to other stakeholders in order to manage this coordination?
So let us get coordinated, and that way we are able to have a better impact on the ground. Because if we are not going to be coordinated, then it means we are going to waste resources, or we are not going to achieve the common goal that the revolutionary government of Zanzibar is looking up to.
Thank you.
Thank you very much.
Asante sana. Naam, dada yetu Stella huyu kutoka shirika la chakula duniani FAO, yeye ni mwakilishi na amezungumza vizuri kabisa namna gani tunaweza kuwa na ushirikiano mzuri, lakini pia viongozi na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar wanaweza kuwa na ushirikiano mzuri katika kuhakikisha suala hili la uzinduzi wa mpango kila kitu kinakuwa vizuri. Mimi ni Johnson Daba na hii ni kutoka sekta ya kilimo. Na mtazamaji, baada ya kuzungumza na viongozi mbalimbali na wadau ambao wameshiriki, lakini baada ya kupata kutazama pia hotuba mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea hapa katika uzinduzi wa mpango huu wa afya moja, sasa hivi kinachoendelea ni mawasilisho mbalimbali au presentation mbalimbali kutoka kwa viongozi ambao wameshiriki hapa, taasisi mbalimbali, wadau mbalimbali, kuweza kuona sasa namna gani wanaweza kuwa na majadiliano ya pamoja. Nikumbushe tu ulikuwa unatazama kutoka sekta ya kilimo na hapa ni ukumbi wa Zanzibar Beach Resort. Ukumbi huu unaitwa ukumbi wa Karume. Tumekuwa na mkutano mzuri ambao wewe umepata kutazama leo kupitia kipindi hiki cha kutoka sekta ya kilimo. Nikwambie tu kipindi hiki kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Unapata kutazama elimu hii kwako wewe mkulima, mfugaji na mtu yoyote unayejihusisha katika sekta nzima ya masuala ya mifugo. Mpiga picha wangu kwa siku ya leo alikuwa Imidi Omar Imidi, lakini pia tunayo timu nzima, timu ya sauti Asha Mohamed, lakini pia tunayo timu ya kuchanganya picha Isaka yupo vizuri kabisa kwenye kuchanganya picha na watu wengine ambao wanatuwezesha wewe kuweza kuleta hapa kwa kushirikiana vizuri kabisa na kitengo cha habari na mawasiliano cha Wizara ya Kilimo. Mimi ni Johnson Daba, hadi siku nyingine ya Jumatano kama ya leo ambayo unapata kututazama, lakini pia usikose kutazama marejeo siku ya Jumamosi. Leo ni Jumatano, Jumamosi kipindi hiki kitapatwa kurejewa. Kama umekosa nafasi ya kutazama leo Jumatano, utapata nafasi ya kutazama Jumamosi. Kwa heri kwa sasa.